Mamlaka ya Maji Dar es Salaam inaendelea kuratibu zoezi la uchimbaji na usambazaji mabomba ya kupitishia maji na kuhakikisha kuwa kazi hiyo inakamilika kwa wakati ili wananchi wapate huduma ya maji kwa uhakika. Hayo yameelezwa na Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa alipokagua shughuli zinazoendelea na kuzungumza na wananchi kuhusu utatuzi wa kero ya maji eneo la Bonyokwa, Dar es Salaam. Zaidi huyo hapa Jamal Hashim.
Kazi ya uchimbaji wa mitaro kwa ajili ya kutandaza mabomba ya maji ikiwa inaendelea hapa ni katika eneo la Bonyokwa, Dar es Salaam. Licha ya kazi hii kufanyika katika mazingira magumu, Waziri Profesa Makame Mbarawa anawatia moyo watekelezaji wa shughuli hii.
Tutoe ushirikiano mkubwa na watu wetu wa DAWASA wanaopitisha maji hapa ili kazi hii iweze kumalizika haraka. Tumeelewana jamani?
Hii ni ziara ya kikazi ya Profesa Makame Mbarawa kwa ajili ya kukagua na kujionea utekelezaji wa miradi ya maji.
Tukaamua wiki iliyopita tuangalie Watanzania ngapi au maeneo mangapi yanapata maji safi na salama. Miundombinu mikubwa ipo, lakini maji ya kuwapelekea wananchi haitoshi. Nikatoa maelekezo kwamba lazima kila eneo tuwapelekee maji safi na salama, na nikawaahidi kwamba leo baada ya wiki moja nitarudi kuhakikisha kwamba je, yale maelekezo niliyotoa yameanza kutekelezwa ama kuna changamoto gani.
Pamoja na mazingira haya ya kazi ya uchimbaji wa mitaro ya maji kuzungukwa na wakazi wa Bonyokwa, juhudi za kuhakikisha maji yanapatikana zinaendelea. Jiji la Dar es Salaam lina mandhari na jiografia tofauti tofauti, na hapa ni kata ya Kisukuru ambapo mandhari na jiografia eneo hili ni mabonde, na hivyo makazi ya watu yapo katika milima hivi, yani juu juu hivi, kutokana na eneo hili lilivyo. Na hivyo basi wakati mwingine upatikanaji wa maji katika maeneo haya unakuwa unasuasua, na hasa kutokana na vyanzo vyake vya maji katika mto wa Ruvu Juu kushindwa kusukuma maji kwa kiasi kikubwa ama kwa msukumo mkubwa, hivyo maji kushindwa kufika huku kwa kasi hiyo.
Tulikuwa tunawasiliana na uongozi wa DAWASCO, wanasema kule Ruvu Juu ambapo kulikuwa kuna mitambo maji yamepungua sana. Kwa hiyo kwa sisi huku juu hatupati maji, yana pressure ya kutosha. Lakini maji yakiwa kule yana pressure ya kutosha, angalau tunapata baadhi ya maeneo yako ya miinuko tunapata maji.
Nimefurahi sana hata kabla sijamuona waziri, baada ya jana kuona wanachimba hii mtaro kutuletea mradi wa maji, tumefurahi sana. Mpaka jana tukawa tumepokea huu mradi kwa furaha zote. Mpaka sasa hivi nimemuona waziri amefika mwenyewe, nimefurahi sana kwa sababu ni tukio la kihistoria kama waziri kufika kama maeneo yetu sisi kama haya.
Malengo yake ni kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linapata maji kwa asilimia 95 ifikapo mwaka 2020. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.